Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tunaendelea katika mazingatio ya Surati Al-Mu'minun na leo ni sehemu ya 11, na tulisimama jana katika kisa cha Nabii Hud na wengine wamesema Nabii Saleh. Hapa pametajwa mtume tu. Audhu billahi minash shaitani rajim. Farsalna fihim rasulan minhum, tumewapeleka katika kaumu hiyo mtume mjumbe miongoni mwao. Na taban akipelekwa anaambiwa kitu cha mwanzo, anibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun, maabuduni Allah. Na kama ilivyo desturi, qaumu baada ya qaumu, na Mwenyezi Mungu bihilmihi na utaratibu wake na upole wake na kusamehe kwake, anawacha qaumu baada ya qaumu, qaumu baada ya qaumu, na anawapa, anapokuja kaumu nyingine anawapelekea mtume, anashushia dalili za kutosha na wanataka waamini, na anawapa muda wa kutubu. Hata hivyo inapofika hadi kwamba hawataki kabisa, jeuri zikizidi, Mwenyezi Mungu analeta maangamizi, anakuja kaumu nyingine, na hivyo hivyo inaendelea kaumu baada ya kaumu. Mtume huyu kama tulivyoeleza kwamba anaambia watu wake yale aliyosema Nabii Nuh kabla, ikiwa Hud ikiwa Saleh, kaumu hii iliyokusudiwa hapa hajatajwa. Muhimu alibra, darsa, funzo, mazingatio ni kwamba kuja kwa mtume na yale yaliyofunza anayowafunza kutoka kwa Allah na dalili alizokuwa nazo na ushahidi wa miujiza na yote haya na yale yale yanayotokezea kwamba almala, vigogo, watu wakubwa, waheshimiwa, wenye kauli na sauti na kusema, wenye uwezo wa kutekeleza, wakiwaonea wanyonge, wenye kusikiliza na kutii, wafuate wanapotaka wao. Waliosema wamesema kwamba huyu mtu mwongo, huyu binadamu kama nyinyi, anakula kama mnavyokula nyinyi, anakunywa kama mnavyokunywa nyinyi, msimtii huyu, anataka kujipendekeza. Kama mtamtii na nyinyi bora kuliko yeye, mtakuwa katika hasara. Na zaidi wakasema, anakuahidini kwamba nyinyi mkishakufa mshakuwa udongo na mafupa, kwamba mtatolewa tena, mrejeshwe tena katika maisha tena. Haya yako mbali na ukweli. Haihata haihata lima tuaduna, hayo nakuahidini haya hayawezi kutokezea kabisa. Na dalili waliosema kwa kuwadanganya wenzao wadogo, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Kauli hii ndo kila mara natumia, aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamab'uthun au abauna alawwalun. Katika sehemu nyingine imeeleza katika Naziati, katika surati Dha Waqati Alwaqia na sehemu nyinginezo wanavyosema, na katika surati Yasin pia, wadharaba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Naam, wanasema tutafufuliwa sisi baada ya kusha kuozeana katika ardhi, kama naam. Wanakataa, na katika surati Sajda na sura nyingi imetaja habari ya wale wenye kupinga, wanakataa kwamba vipi tutarudi tena duniani. Katika sura hii aya ya 37, in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama nahnu bimabuthin. Haya ni maisha duniani tu, tunakufa tukihuika, tukija duniani, tukifa tukija duniani, wengine wanakuja wanakufa, hao wanakuja wengine wanazaliana. Wama nahnu bimabuthin. Kauli mbili hapa katika aya hii. Haya maisha yetu, anakuja mtu duniani kisha anakufa, ndio kisha hakuna tena kufufuliwa, hakuna chochote. Na ukisema peke yake, ingelikuwa imesimama aya katika in hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya, tunakufa tulikuwa mauti, halafu tunahuika, tunakuja duniani, halafu kisha tunakufa. La, hapa ingekuwa kwamba iko chance ya kusema kwamba labda huenda kafufuliwa, lakini ile kukata kabisa tamaa kwamba wama nahnu bimab'uthin, wala hatufufuliwi, bimaana kwamba msikae mkamwendekeza akasema tutafufuliwa, tutasimamishwa mbele ya haki, tutaulizwa maswala, alafu tutwe peponi au motoni. Msikubaliane nayo, wama nahnu bimab'uthin. Hii dalili ya kuonesha kama tulivyosema jana kwamba anayekataa kufufuliwa basi ni mjinga, kwa sababu yeye maisha yake hayana maana.
Ikiwa wewe umekuja duniani umeishi ulivyoishi, alafu ukageuka mchanga, umekuwa kama ile stage ya mwisho ya ubora. Tunasema stage za ubora kwamba binadamu, alafu nakuja wanyama, alafu nakuja miti, alafu nakuja vitu visiokuwa na uhai kama mchanga, udongo, mawe na vinginevyo. Na binadamu ana characteristics of living things, kwamba anakuwa, anazaliana, anahisi, anavuta pumzi, ana haya yote haya katika binadamu. Mwenyezi Mungu amempa uwezo kwamba na tabia hizi. Lakini ukitazama miti tabia zake kwa kitu kinaishi na kinakuwa, lakini kwa mbali tu kinaishi, lakini mengi mengineyo hayafanyi. Binadamu anataharak, binadamu anakwenda huku na kurudi. Ukija katika mnyama kweli anakwenda, binadamu hana akili. La, binadamu ana akili, lakini mnyama hana akili. Ana maarifa ya kufahamu vipi kutafuta riziki yake, vipi vya kujilinda na hatari, vipi, haya yote anaweza kuyafanya, bali anaweza kuyafanya hata kuliko binadamu. Lakini binadamu Mwenyezi Mungu amempa akili ya kuweza kumkontrol yule mnyama na kufanya anavyotaka. Leo tazama masimba na watu binadamu wanawadhibiti, tazama matembo, wanyama wote wengine, nyoka na wengineo wanafuga, na Mwenyezi Mungu anasema wadhalalna lahum, tumewadhalilisha kwa ajili yao. Faminha rakubuhum wa minha yakulun, wanapanda na wakila nyama yao. Wewe binadamu uko katika hali stage ya juu kabisa, wewe hukubali kuwa mnyama. Jua kwamba mnyama unamsifu kama simba, chui, spidi yake anavyokwenda, namna gani anavyowinda, namna gani anapata, unamsifu namna gani anavyoruka, namna gani anatumia hila kutafuta chakula chake. Naam, kweli una sifa nzuri nzuri. Wewe binadamu huna sifa hizo. Wewe labda ushike bunduki umpige, uhodari wako unaweza ukamfuga, unaweza ukamkontrol, ukamtia katika yani ukamtegea nyavu, ukamkamata. Naam, binadamu umepewa akili ya kutafakar, na yule mnyama kapewa maarifa ya kuweza kutekeleza yale anayohitajia katika maisha yake. Alafu baada ya mnyama, chini ya mnyama kama tulivyosema ni miti. Miti ina haina ihsas, haina mwendo ila mdogo wa aina fulani tu, yani kutambaa kutoka sehemu hii ikakua ule mti mpaka ukafika sehemu hii kidogo mita ngapi, lakini ukitizama inakuwa, isipokuwa kwamba mnyama ana baina ya mti na isipokuwa na uhai kama mchanga, udongo, mawe, vile inakuwa havikui wala havina hisia wala haviendi wala havifanyi chochote. Kwa hivyo ni stage ya chini kabisa, katika daraja ya chini kabisa katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Wewe binadamu ukisema kwamba mimi nikishakufa, baada ya kuwa katika top, kwamba mwenye akili binadamu ulioumbwa na kiwiliwili kizuri, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, katika maumbile mazuri kabisa, halafu unatoka unakufa, unakuwa sasa nani, umepita stage ya mnyama, umepita stage ya miti mpaka ukaja katika stage ya mchanga na udongo, ukawa kama yeye. Si udhalilifu kwamba ufufuliwi tena? Kwa yule mwenye kuamini kwamba kutafufuliwa na kama mimi Mwenyezi Mungu, anajua nikitoka stage ya chini kabisa na kwenda stage ya juu kabisa ya kuishi milele kabisa huko peponi. Na hapo utaona mfano aliotupigia Handhala ibn Abi Amir. Handhala ibn Abi Amir, sahabi huyu, wakati watu wananadi katika vita vya Uhud, huyu Handhala kafanya nini? Handhala alikuwa katika siku yake ilikuwa bora kabisa katika maisha yake. Kuna siku bora kuliko usiku wa harusi yako? Hakuna. Hakuna siku iliyokuwa bora kuliko usiku wa harusi yako, siku ya kuingia katika maisha mapya, siku ya kukaribishwa katika jumuiya ya watu waliooa. Karibu katika maisha mapya, karibu uchukue mwenzio huyu wa kuishi naye, mkapendana, mkasikilizana. Basi usiku ule wa mwanzo ule, usiku wa starehe kabisa katika maisha yako yote, unakuja wito kama hapo, na uko katika starehe yako, unasikia hayya ala jihad, watu wanaitwa kwenye jihad. Huyu Handhala ibn Abi Amir katoka na janaba yake katika starehe zake kuitikia wito, akenda akaingia katika vita na akafa shahidi, kaanguka shahidi huyu aliyemua Shaddad ibn al-Aswad al-Laythi na Abu Sufyan ibn Harb.
Hao wawili walishirikiana katika kumua Handhala ibn Abi Amir. Hata Mtume saa sallam akasema, naona malaika wameshuka kuja kumkosha janaba. Ghasalathu almalaika. Waqala nabii saa sallam anna almalaikata ghasalathu fasumia, akaitwa ghasilu almalaika, muoshwa na malaika. Huyu ghasil malaika Handhala, katika starehe yake, katika umri wake, usiku wake, hata katoka bila kukoga kwenda kuitafuta shahada, kwenda kutafuta maisha yaliyokuwa bora zaidi kuliko na mke huyu. Na mke huyu akastahimili na yeye, na ameridhika kwa kile alichokiamua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anajua mumewe anakwenda katika maisha yaliyokuwa bora zaidi kuliko yeye. Hii ndiyo imani, unapoamini kwamba kuna kufufuliwa. Lakini hawa wamesema ma nahnu bimabuthin, hatufufuliwi. Tofauti kubwa baina mawili. Jambo la kwanza hilo. Jambo la pili ni kwamba aliposema wao watu wao waheshimiwa kwamba in huwa illa rajulun iftara ala Allahi kadhiban, huyu mtu si chochote isipokuwa amemzulia Allah uongo tu, hajasema, hajaambiwa na Allah wala hakuna Allah wala hakuna chochote. Wama nahnu lahu bimuminin, wala tumwamini. Unapokaa ukamtuhumu mtu kwamba huyu iftara ala Allahi kadhiban, amesema uongo, maneno yote tunayosikia siku zote ina sehemu tatu. Ihtimali ya kwanza ya kwamba maneno yale ni kweli na kusadiki na kufuata. Ihtimali ya pili ni kwamba maneno hayo ya uongo na uongo kabisa. Lakini ihtimali ya tatu ni mashkuk fi, unashaka nayo, kweli ya uongo, kweli ya uongo. Ikiwa uko katika stage ya kweli ya uongo, ndio sababu utaona Mwenyezi Mungu anapotuma mtume lazima amletee dalili za kubainisha utume wake. Na kwa hivyo kila mtume amekuja na miujiza. Mwenyezi Mungu amemjalia mtume pia kuwa na tabia njema, ili wanapokuja na kuwa msema kweli, inakuwa kwanza tayari zipo zile sifa za kuambiwa kwamba huyu mtu anastahili kuwa mtume kwa sababu hajawahi kusema uongo. Na hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyomtengeneza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, mpaka wenyewe makafiri walikuwa wakimpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo si jina la Muhammad lilikuwa halitumiki, linatumika as-sadiqul amin, as-sadiq mwenye kusema kweli, al-amin mwaminifu. Sifa mbili hizi zikikutikana katika mtu mmoja mwenye kusema kila kauli ya kweli, majarabnaka kadhiba, hatuja kujaribu hata siku moja tukakusikia kusema uongo, kama ushahidi wao wenyewe walivyowakusanya katika Safa na kuambia kwamba mimi nimetumwa na mtume. Mwanzo kwanza kauliza, nikikwambieni kama kuna jeshi nyuma ya jabali hapa nataka kuja kueteki kukupigeni, mtanisadiki? Akasema naam, hatuja kujaribu hata siku moja kwamba umesema uongo, hata leo seme uongo. Unaona? Kwa hivyo hapo hapo umetarifu kwamba ukweli wake as-sadiq wal amin, uaminifu wake. Kwa uaminifu wake majina haya mawili ameyapata kutokana na tabia zake, akhlaq zake nzuri. As-sadiqul amin. Mtu huyu leo utasema mwongo hapo hapo, unajirudi wewe mwenyewe uliomwita mkweli na msema kweli na mwaminifu, alafu pale pale ukasema mwongo. Kadhalika mitume yote ilikuwa hali hii. Mwenyezi Mungu anawatengeneza kwa sifa hizi mbili, ili wanapokuja hata yule atakayesema kwamba iftara ala Allah kadhiba, amemzulia Allah uongo, anakuwa ni yule ni mwongo. Halafu kwamba Allah huleta bayani, kitu cha kubainisha na dalili zilizokuwa wazi kabisa za kuonesha utume wake, kama alivyokuja Saleh na ngamia na Musa fimbo na mkono wake kutoa mwangaza mkubwa mkali. Fimbo ile ilikuwa ikipiga bahari ikagawika sehemu mbili. Fimbo ile ikipiga jiwe hutoa uchizika maji. Fimbo ile ikiwa inakula, fimbo ile ikigeuka nyoka. Kwa hivyo fimbo ile na mengi mengineyo imefanya fimbo, ukiwacha sifa nyinginezo. Hiyo zote dalili kuwathibitishia wale kwamba huyu ni mtume wa kweli. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na miujiza mikubwa hii Qur'an na dalili kubwa. Ikiwa leo watu wanaikataa Qur'an ukweli wake, jua dalili zote zilizokuwemo ndani yake, dalili za kisayansi, dalili za kilugha, dalili za akhlaqi, maelezo chungu zima ndani yake.
Yanayothibitisha kwamba haya maneno ya Mwenyezi Mungu muumbaji wa mbingu na ardhi na ulimwengu wote huu na kila kilichokuwa kidogo na kikubwa, na kuelezea kadha wa kadha, dalili chungu zima zimeeleza, na kila siku wanagundua mambo ya kuthibitisha ukweli wa Qur'ani na kueleza mambo hayawezekani kwamba mtu aliyeishi karne 14 na nyuma huko akaweza kueleza mambo ambayo tunayagundua sisi katika karne hizi za sasa. Dalili chungu zima. Na halafu kisha unasemaje kwamba huyu ni mwongo? Ukisema kwamba huyu mwendazimu, huo mwendazimu kaupata lini? Mwanzo siku zote alikuwa sahi mzima kabisa. Ukisema anasema uongo haikubaliki. Ukisema labda shetani kampanda, kachanganyikiwa na akili, maneno mengine yote yote ama vitendo vingine anavyofanya vya mwenye akili, ila hiji ili tu. Kwa hivyo ukitizama haya yote yanapingana na ukweli wa mambo. Hapa tena baada ya kulingania kote hapa, kama ilivyokuja mtume huyu, ikiwa Hud, na wengi wanasema ni Hud, ikiwa Saleh kama walisema wengine, hapo tena akaomba apate nusra Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amnusuru kwa yale wanayosema uongo. Akasema katika aya 39, qala rabbi ansurni bima kadhabun, ewe Mola, ewe Mola naomba nusra yako. Qala rabbi ansurni, ewe Mola ninusuru, ninusuru kwa sababu wananikanusha hawa. Qala amma qalilin la yusbihunna nadimin, qala amma qalilin la yusbihunna nadimin. Basi Mwenyezi Mungu akasema baada ya muda mchache tu, amma qalili, baada ya muda mchache tu, baada ya muda mchache kutatokezea nini? La yusbihunna nadimin. Naam, la yusbihunna nadimin, baada ya muda mchache watakuwa wenye kujuta. Annadam, majuto makubwa watapoangamizwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu aliposema kuhusu kaumu hii yale yatakayotokezea. Fa akhadhathum as-sayha, hapo hapo ukelele ukachukua. Fa akhadhathum as-sayha, basi ukawanyakua ukelele, bilhaqi, kwa haki. Faja'alnahum ghuthaa, tukafanya kama takataka tu, ghuthaan, kama takataka zenye kuelea katika maji. Fabu'dan lilqaumi dhalimin, fabu'dan lilqaumi dhalimin. Bu'dan, na neno asli yake bu'd, ubaid, mbali, ikapotelea mbali kabisa. Liqaumi dhalim, yani fabu'dan, wakahilikishwa wakaangamizwa qaum ya madhalim. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.